Nola, unajua nakuamini sana rafiki yangu.
Ndio fahamu, nafahamu.
Hivi kwa nini uamue kunificha jambo?
Ficha? Kuhusu nini tena?
Nola, nakufahamu vizuri sana. Kwa nini unifiche jambo kuhusu Zairuni? Hivi ulifahamu sitotambua, si ndio? Ulifahamu sitojua. Hivi unalichukulia kwa ukubwa gani? Ni jambo gani ambalo ulikuwa unalifanya peke yako bila mimi, au sasa hivi ushakuwa mbinafsi?
Sijapanga kukuficha chochote. Nilikuwa nasubiri tu wakati sasa ufike ningekwambia kila kitu. Unafahamu kabisa siwezi kukuficha kitu.
Ulikuwa unasubiri wakati sahihi ufike. Wakati sahihi gani? Hivi wewe kuna jambo gani ambalo hata kama likawa dogo kama sisimizi hujaniletea mimi, lakini hili umekaa nalo moyoni, sijui umekaa nalo ndani ya muda gani? Hebu imagine Naju nikafahamu hilo jambo kwa kuambiwa na watu kama mimi nilivyofahamu, atakuwa katika hali gani? Hujawahi kukaa kufikiria?
Fami, samehe sana. Najua nimekukosea. Samahani sana.
Sawa. Lakini jitahidi sijirudie ikawa tena kama hivi. Na pia Naju nilimpa kazi ya kumsaka Haitham. Hiyo kazi na kuhamishia wewe. Jitahidi kumtafuta Haitham tumpate ili tujue ukweli Nuru na dada yake Zairuni wako wapi.
Sawa, mimi nimekuelewa. Nitafanya hivyo.
Sawa, fanya hivyo usiniangushe naye.
Unajua mke wangu, katika wanawake zangu wote waliopita kwangu, wewe ndiye mwanamke ninayekupenda kwa dhati kabisa, kwenye kutoka kwenye uvungu wa moyo wangu, na ndiyo maana ninakulinda, natumia nguvu zangu nyingi katika hilo.
Najua mume wangu, lakini kuna muda unakuwa mkali sana mpaka nakuogopa.
Nakuwa mkali kulingana na vile ambavyo watu wanakosa kuwa. Yaani wewe mke wangu ukiwa uko kinyume na mimi lazima niwe mkali katika hilo.
Kwa hiyo mume wangu, na mimi utanipoteza kama ulivyompoteza Nurdin, maana sio kwa lile lungu. Yaani nikikumbuka mwili wangu hauko sawa kabisa.
Katika kitu sipendi ni katika hali hiyo ya kukumbusha matukio yaliyopita. Nilishakataza. Hii ni mara ngapi?
Sawa mume wangu, nisamee basi.
Ala, chunga sana, chunga sana. Nisije nikakupiga, nitakufanya vibaya wewe. Ah! Iwe mwanzo na mwisho kusikia hizo kauli zako za kukumbusha matukio tukio. Shenzi sana wewe. Ala! Twende nyumbani kwanza.
Yamekuwa hayo tena.
Karibu ndugu yangu.
Asante za hapa dada.
Wazima sio huko.
Kwema tu.
Maana anaonekana ulituacha muda sana. Maana kila ukija hapa wewe ujue una jambo. Ah, ni nini tena una shida?
Ah, dada yake kama unavyojua maisha sasa hivi ni utafutaji. Na sisi hasa ni vijana. Bila kupambana pambana Hatuwezi kujenga taifa. Ni kweli, na nilikuja hapa bwana, kulikuwa kuna shida moja ambayo najua mimi naishi na familia kina Najuni. Kuna issue ambayo imetokea naisikia sikia mtaani, sijui kama nawe umeisikia.
Ni nini hiyo?
Nasikia Zairuni kawachizi. Na toka aondoke mpaka leo hajarudi pamoja na mume wake. Na sijajua wapi waliko, na ndio maana nikaja hapa ili niweze kupata msaada. Labda wewe unafahamu waliko au unafahamu hata ndugu zake. Kama unavyofahamu Najuni yupo yeye kama yeye.
Kaka, ile familia mimi niliachana nayo muda sana. Toka yule Zairuni amenitolea maneno mabaya kwenye msiba babake, nikaamua niachane nao kabisa. Vipi, una uhusiano nao wale?
Hapana, ila nilikuja kuulizia kwa sababu unapoishi na mtu unatakiwa ufahamu ndugu zake. Anyway dada, mimi naomba nikuache kwa sababu hata Najuni hayuko sawa kivile. Kwa nadhani ila tusiache kushirikiana kwa lolote lile.
Ah, sawa, hamna shida, pole sana.
Basi sawa, mimi sikai sana dada.
Ah, karibu.
Haya, asante.
Zai.
Bye dada.
Mbona umefika muda hujafungua hata mlango?
Dada, yani nilichokutana nacho huko mtaani.
Kuna nini tena?
Nimesikia kwamba Chacha amebaka huko.
Hapana, hapana. Hata mimi mwenyewe siamini. Ila maneno ya kuambiwa mdogo wangu, usiamini sana. Maneno ya kuambiwa changana na kwako. Unanielewa? Ila sio mbaya. Nenda kwanza kwa kina Zabiuna kwanza akakupata ubuyu. Alafu yani kabla hujakutana na huyo Chacha, nenda kwanza kwa kina Zabiuna. Umesikia?
Sawa dada.
Sawa. Nenda afu mimi nitajua nafanya nini.
Oh. Tu. Niko porini huku. Sijui lini tena nitatoka. Kwa kosa ambalo mimi silijui. Mungu wewe nisaidie. Hakika wewe ndo unayetambua ukweli. Hakuna anayeamini kwa sasa. Ila mimi sijabaka kiukweli. Na Zai karudi. Sijaonana naye. Hivi atanielewa kweli akiambiwa haya maneno? Atanichukuliaje mimi? Sijui. Atanionaje mimi? Ila ukweli Mungu unaujua, utathibitisha wakati ukifika. E Mungu, niepushie na hii dhambi mimi.
Mwanangu, pole sana yaliyotokea, lakini kaka yako yale kayataka mwenyewe. Ila wewe unaumia tu kwa sababu hujui chochote. Ni lazima uumie kwa sababu usichokijua ni usiku wa giza. Ila cha msingi cha kukwambia, cha kukushauri, yale mashamba tuuze wewe, ili wewe ukaishi mbali na mimi nikaishi mbali, kwa sababu tukiacha vile vile mashamba patazidi kuharibika pale. Na hapo hapo mimi nishapata tajiri ambao ana pesa nyingi. Yale mashamba ikibidi uuze eka shilingi 10,000 kwa mfano, utauza shilingi 30,000 mwanangu.
Hivi ba mdogo, unajielewa kweli wewe? Eh? Eti tuuze mashamba. Vipi kaka Chacha akirudi na Batili? Kumbe nilichokuwa nakiwaza na kuumiza kichwa kipo sahihi, si ndio? Ba mdogo, labda tu nikwambie ukweli. Mashamba siwezi kuuza na hilo haitawezekana.
Kumbe wewe una akili kama ya kaka yako. Pumbavu. Sasa yale mashamba tunauza. Yale mashamba mimi nauza.
Ba mdogo, nilikuona tangu siku ya kwanza unakuja hapa, hauna nia njema na sisi.
Unataka yanauzwa, hutaki yanauzwa. Isipokuwa tu kwa sasa hivi ngoja inyeshe tuone panapovuja. Sawa?
Ah, Danaila nashukuru hata nimekuwahi. Maana naona ndio uko umefunga unataka kuondoka.
Nilikuwa naondoka leo mapema.
Danaila, hapa penye nimevuruga akili na mwili. Hata sasa hivi nini cha kufanya? Fami amenifukia sana. Afu kiangalia kweli makosa ni ya kwangu mimi. Kwa mpaka hapa sijui utanifanya nini. Ndio maana nimekuja hapa kwako.
Usiwaze sana mdogo wangu. Mimi mwenyewe nilimwambia kuwa ulikuwa na malengo yako. Ndio maana yote yalitokea. Achana naye, alishapita.
Basi sawa, mimi hapa nimekuja bana kwa ajili ya jambo moja. Unafahamu fika kwamba Fami alinipa kazi ya kumtafuta Esam. Na unajua kwamba sijafanikiwa kwa lolote. Kwa mimi nimekuja hapa, kama una msaada unaweza ukanisaidia. Hata pa kuanzia unisaidie tu.
Mwenyewe aliniambia, okay, atakuwa yupo kwa mzee Mabewa. Maana alikuwa kule kabla hajaondoka. Nadhani bado hajaondoka. Nenda, unaweza ukamkuta.
Kweli nitamkuta?
Nadhani bado hajaondoka, yupo.
Basi sawa, ngoja mimi nitaenda.
Sawa.
Ndugu yangu, bora nimekuona. Vipi mzima lakini?
Ah, uzima upo kabisa.
Ndio.
Mbona itaita hivyo?
Acha tu ndugu yangu. Yaani unaponiona nipo hoi nimechoka. Na shida namtafuta Najuni hapa. Na siku ya pili sijamuona nyumbani na alivyotoka alikuwa hayuko sawa kabisa. Mbona unaponiona mimi mwenyewe nipo nimejaribu kuzunguka sasa hivi niko hoi. Sijui ushanionea.
Lakini hebu nikutoe shaka kuhusu hilo. Sawa. Kwa muda huu naomba wewe ukapumzike nyumbani. Mimi nitafanya jambo usiku huu ili niweze kumpata. Na atarudi nyumbani usiku huu.
Sawa ndugu yangu, mimi niseme nashukuru. Nashukuru kwa sababu pia nimechoka mwenyewe kama unavyojua kiafya siko sawa. Natoka mambo yatokea hata kichwa changu kipo home.
Sawa.
Unaona? Kwa basi sawa, haina shida, mimi ngoja nikuache nikapumzike, ila naomba ulishikilie kwa hilo kaka.
Sawa kaka, ngoja basi niingie kijiweni nikamcheki hapo.
Basi sawa, haina shida.
Haya, sawa.
Haya.
Najum. Mbona upo hapo ndugu zako nakutafuta?
Nimeamua tu. Na haya ni maisha yangu hayakuhusu wewe.
Hebu nikuulize kitu. Kinachokufanya unajiwazisha kikubwa ni nini? Eti.
Nakwambia rafiki yangu, hata mimi pia sijui ni kwa nini. Ila tu naomba uniache.
Hebu naomba ufikirie mara mbili. Juzi kaka Fami amekuja nyumbani kutafuta wewe, lakini alikuwa anazungumza na mama kuhusu maisha yako wewe na kuhusu wewe. Naomba jitahidi, fikiria mara mbili, rudi nyumbani.
Poa, usiku mwema basi. Naomba mimi niende nyumbani.
Haya, sawa.
Unajua Nola, azidi kuchanganyikiwa. Yaani sielewi nini nifanye. Sijui wapi kaenda na sijui atarudi lini.
Vipi venda mtaani? Hamna alofanikiwa kumuona?
Hapana. Ila nimekutana na kijana mmoja wa kule chini. Wanamuita Mrusi. Yeye kanipa moyo, kaniambia nirudi nije kupumzika, yeye atanisaidia kumtafuta.
Basi usijali, kama ndio hivyo atapatikana tu. Hata na popote atapatikana, wewe usiwaze.
Hivi Najuni, wewe una akili timamu kweli? Unajielewa unachokifanya? Hivi unatuchukuliaje sisi? Au unatuona kama sisi kama watoto, si ndio? Eh?
Fami, empuuza pressure. Amesharudi. Alafu isitoshe mbona unamfokea mtu hata hajatoa sababu yoyote? Mpe nafasi ya kujielezea. Aseme alikuwa wapi. Huyu mtu anafika tu nampiga kibao. Hebu acha kukasirika kiasi hicho bwana.
Naomba unisamehe. Ni pressure tu na mwamko ndio ilinifanya nikatoka nje. Afu pili, nitamani nikashare somo na muonekano uko vibaya. Naomba mnisamehe kama nimekosea.
Umeona sababu zake anazozitoa?
Lakini sasa ametoa sababu na isitoshe amerudi, unawaza nini? Najua, hebu kaoge kapumzike.
Sawa. Basi samahani sana.
Fami, punguza pressure. Najua amesharudi, kila kitu kitakuwa sawa. Utakaa naye chini, utazungumza naye. Usiwaze sana, sawa?
Sawa, afu. Vipi?
Nilikwambia umfuatilie Haitham. Ulifanikiwa?
Kuhusu Haitham ndio nilifanikiwa kumfuatilia na nilipata taarifa zake sehemu fulani. Kaka, habari?
Salama kwema.
Kwema.
Karibu.
Asante. Kuna mkaka anaitwa Aisam, nilipewa taarifa kwamba anakaa maeneo haya. Unaweza kuwa na taarifa zake?
Huyo alishahama muda mrefu sana.
Amehama?
Alishahama.
Basi sawa, nashukuru.
Asante. Karibu.
Haya, utofauti wa kambi, kwa mfano kuna kambi moja nilipitia, director wangu na director wa pale walifikia hatua mpaka ya kugombana na kuambiwa achukue wasanii wake aondoke. Ila Mungu si asimani, tukaikana sawa, tukaendelea kufanya kazi. Kwenye kambi hii bado sijaona utofauti, wote tuko sawa, tunacheka, tunafurahi. Kwa mimi maana ndo mara yangu ya kwanza kushuti. Yaani nilipofika tu kambini nikaa natamani siku ya kushuti fike haraka jamani, na mimi ni jinsi nione jinsi yani ninavyoshuti kamera huwa inakuaje, yani watu huwa tunaigizaje, yani tofauti na vile mnavyokuwa mmefanya rehearsal. Nikakaa nikafikiria, nikaa nasema kama mimi sini yangu ni upande wa kijijini, nikasema hapa tunaenda kushuti katika limsitu huko, nyumba ni za udongo, yani jinsi yani ile mandhari kabisa bush kabisa, yani kwamba ni bush bush, nguo zitakuwa ni za kibush bush, lakini mpaka tunakuja kufika tunashuti, nikaa naona no, ni mambo ya kawaida, tunashuti kawaida. Na kuhusu upande wa kushuti kwenye kamera, ule uoga jinsi, kwa mara ya kwanza sikuogopa, kwa sababu mi huwa nishazoea kwenda katika hivi mambo ya shughuli shughuli hivi, kwa hiyo kamera huwaga tunazoeana nazo sana, yani tunashuti sana katika kamera video hivyo. Kwa hiyo huwa sikuogopa yani ile sana, moja kwa moja nikaa na kujiamini kwamba na mimi naweza, na mimi nimo.